OSTV kwa ajili yako.
Haya bana, ni usiku wa tarehe 6 ndani ya Triple V. Jambo kubwa ni The Night of Big Dream. Haya bana, niko na mwenyewe muhusika wa hili jambo, nataka kupiga naye story mbili tatu ili kuelewa ni nini kinaendelea hapa ndezi. Eh bana, Big Cruz, mambo vipi?
Poa poa, nakwaje?
Ah, shwari kabisa. Eh bana, ni ulitumia muda gani kuweza kuandaa hili jambo mpaka liweze kufikia hivi lilipofikia leo hii?
Ai bwana, nimetumia muda mwingi sana, almost kama labda miezi mitano kwa kuandaa hiki kitu. Ya maana before nishaoga na natamani nifuje kufanya siku moja, ila miezi 5 iliyopita nilikuwa nimeplan hiki kitu.
Ah, okay. Eh bana, na umetumia shilingi ngapi kutoka chini mpaka juu? Unaona umeshine kinoma yani.
Ai bwana, yani hii labda kana kaongea designer wangu kwamba nimetumia shilingi ngapi, maana kuna designer wangu na beka akanipangilia hivi vitu mpaka nimejuu juu mpaka chini.
Eh bana, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Ah, kama kawaida. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkomi TZA designer.
Au sio? Eh bana Mkomi, naona jamaa kashine sana yani. Kifupi umetisha ama nini?
Kama kaa.
Ah, nataka kujua gharama za chini mpaka juu jinsi alivyovaa ametumia shilingi ngapi?
Tusiweke unafiki au tusiweke roho mbaya, unajua. Kwanza kama unavyoona shindano lenyewe ni shindano ambalo liko very expensively tumeliandaa. Kwa hiyo hata mimi kama designer nilitumia nguvu nyingi sana kumpigilia. Kuanzia juu mpaka chini, kuanzia tuanze glass hadi kiatu tumetumia 630,000 cash in hand. Hatujakopa sehemu yoyote.
Au sio?
Kama designer.
Eh bana, na tunaona huko na partner hapa, kwa wasiomjua ni nani?
Huyu ndo my baby anaitwa Pretty Amy.
Au sio?
Kama kuna mtu ambaye amfahamu.
Bidada, mambo?
Poa.
Kama kawaida.
Safi.
Eh bana, unajisikiaje kuhusika hapo siku ya leo?
Kiukweli najisikia vizuri, watu wametuitika, yani sijui hata nisemaje, ni big love.
Okay bana, mtazamaji wa OSTV, jambo kubwa tunaendelea, endelea kutuangalia, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, ila bila kusahau YouTube channel yetu ambayo tunapatikana kwa jina la OSTV Tanzania.
Nimetoka zangu nyumbani Mtwara Tandahimba, ndugu na majirani wameprove nino najua kuimba. Ile kufika mjini wanyama kibao tembo simba, ili uweze kuwini unabudi uanze kuwa winda. Yeah, halina geuka taiti kama nauza maji wakati wa masikana lidumu liwe 5,000. Shaza kuongea sina tabia na shida sabuni ya kuongea na kibarua ni nyasi talizishapotea. Bado natafuta. Hey, yeah, nimeshafanya ngoma hadi na yule wa kufoka msodoki, ila dalili haionekani ya kutoka. Nikitizama nyumbani njia ya choo imeshaota koka. Tena kitizama mama hali sina, alishanitoka. Nimeshafanya ngoma sana hadi nimeyumba yumba. Yote yote sikukinai, nikope hadi sitokudai, nimekuta embe kwenye mpapai nani yako
Nikimuita kwenye gambe anakuja na mashoga zake. Nikimwambia twende anasema bado yuko na wenzake. Si mara pili kwa kiwango mwambie ili bonge la kibopa pesa nachukua gende nikirudi tumewatese nipate kubila Kongo kuduru shamba zamani Kongo suru nikapitisha na mkongo kuruturu nikachapa na kapimbo shaka.
Ninaogopa mashetani amegoma, sitaki tena presha. Moyo taki kuondoka, kukicha tena
Tunaomba taa on the set tafadhali. Wahusika, tunaomba taa on the set. You know what it is. Hapa ni Chipo Business My Launch. Leo ni siku nzuri kabisa. Unlimited Night of Big Dream. Abby Cruise na release video yake mpya.
Big Team inabeba vitu vingi, kuna Big Team Music, kuna Big Team Fashion, kuna AB Store pamoja na AB Cruise. Leo tumeamua kumsaini msanii wetu mpya anaitwa New Melody, au sio bana? Sina maneno mengi ila baadaye nitapanda baadaye sana. Sasa hivi tukio ambalo linaenda kufanyika, tunamsaini msanii mpya. Anaitwa New Melody, ni msanii wetu mpya kutoka Big Team Music.
Make some noise.
Watu wote piga kelele.
Makofi
Endapo ukiondoka mpenzi, nitaondoka nawe, sikuja kukufuta machozi, bali nitalia nawe, na maana takuondoka penzi kunitazama, hutaki wena, kama nakosa kwako baby nililofanya, nieleze wena, chozi langu la thamani naliacha lianguke wewe, tulopanga zamani na maana si lolote wewe. Najua kukosea tumwambia binadamu mpenzi, naumia na sababu unanipa ya kuninyima penzi, na unajua fika kuwa mimi bila wewe siwezi, sijui ni nini kimekusibu kalivunja penzi. Ni kweli mwenzako naumia, ndo maana sinyamazi, kweli napiga na magoti hata unisikizi, nikosaga lisilosameheka amore se nikosaga lisilosameheka amore sing along. Heshima na upole wako nifanye nitoe pia na masuni nilifanya nikuoe, lakini umenianza kunidharau. Heshima na upole wako nilifanya nitoe barua, pia na masuni yako nilifanya nikuoe, nilifanya nitoe barua, pia na masuni nilifanya nikuoe.
Bana, niko na video vixen mkuu hapa katika video ya Najituma. Tunataka tumsikilize moja mbili tatu ambayo atakuwa anayatoa maneno tofauti tofauti kwa ajili ya hii video. Bana bidada, mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Faith Kisura.
Feti Kisura.
Yeah.
Ah, jina lako zuri.
Hamna, ni kawaida tu mbona.
La bana. Bidada, umeonaje mapokezi ya video katika usiku wa leo?
Ni kweli mapokezi ni makubwa sana kwa yani sikutegemea kama ndo atakuwa hivyo sababu yani mwitikio umekuwa ni mkubwa kuliko yani nilivyokuwa nadhania kwamba hii video ikitoka sijui watakuwa watatazamiaje. Kumbe ni mapokezi yamekuwa makubwa sana na naona watu wameikubali. Yani mwenyewe I'm so happy kwa kweli. Nimefurahi. Yeah.
Hii ni video yako ngapi kuifanya ikawa na mapokezi makubwa kama haya?
Yeah, yani kwa video nimeifanya video tatu lakini ni video ya pili mpaka inakuwa na mapokezi makubwa. Lakini naona hii ni too much man, hii baba lao. Maana hii imeua sana.
Unawaambia nini wadada ambao wanadharau kazi ya video vixen na kusema ni kazi ya wanawake ambao wamepotea?
Yeah. So madada tu hadi wazazi, ni watu wengi wanadhani kama video vixen ni kama uhuni. Ni hapana, sio hivyo. Yaani mtu mwenyewe utavyojichukulia, sawa? Yaani ni mtu mwenyewe yani utavyojichukulia, utavyojishusha na wenzao watakushusha hivyo hivyo. Yaani kuna madirector wengine waga wanamwambiaga video vixen kwamba ukitaka hii nyimbo hit au nikutafuta kwenye video nyingine mpaka ufanye mapenzi na mimi. Yaani ni mwenyewe mwanamke ukijirahisisha, hii unakuta yani utamalizwa na madirector za karibia wote. Lakini mwanamke ukiwa makini na kazi yako na ukiwa unafuata kazi yako, hamna, hakuna shauri. Ni ukiwa makini tu na kazi yako, ni kazi kama kazi nyingine. So wanasema ni uhuni au hapana, msikubaliane nao hilo.
Niko na video vixen mwingine hapa katika video ya Jitume. Nataka nipige naye story mbili tatu nimsikilize nini kinaendelea. Bidada, mambo?
Poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Bidada anaitwa nani?
Naitwa Nino.
Nino. Una jina zuri.
Yes. Sante.
Ni changamoto gani mmezipitia katika kukamilisha zoezi hili la kushuti hii video?
Kiukweli yani hatujapitia changamoto sana kwa sababu director wetu alitudirect vizuri. Yani nafurahi yani kwa part wa hii video of course, kwa sababu hatukupitia changamoto yani ile kiivo, yani tulienjoy nini, si unaelewa? Yani kwa sababu mimi nimependa na nimefurahi pia kwa video vixen na hii video, na naamini kwamba yani nawakaribisha yani wengine waweze kufanya kazi na mimi kwa sababu niko perfect zaidi. Sawa. Kwa na enjoy. Sina mengi ya kuongea sana zaidi ya kushukuru tu, kwani tumeenjoy yani kifupi.
Na umeonaje mapokezi ya hii video?
Yani safi, yani na enjoy yani kifupi, yani good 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 good.
Na ni video yako ngapi kuifanya labda?
Of course ni video yangu ya kwanza, sikuwahi kufanya video yoyote. Yani ndo video yangu ya kwanza, sikuwahi kufanya video.
Niko na official DJ wa Big Dream. Bana, leo jamaa akafanya vizuri sana, ni katika upande wa burudani jamaa akafanya vizuri kinoma. Ngoja tupe siri za mafanikio hapa. Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Bana, unaitwa nani?
Naitwa Kibo Ancho, unaweza kuniita DJ Kibo.
Au sio?
Yeah, of course.
Bana, umeonaje mapokezi ya video ya leo?
Nashukuru sana wanamtwara wameipokea vizuri video. Ya video imeenda mjini, quality ipo fresh. Wameelewa kwa upande fulani.
Wewe kama official DJ wa Big Dream ama nini?
Yeah.
Umeandaa madongo gani yani kwa huu mwaka?
Ninachoomba wanamtwara wakae mkao wa kula. Unajua Kibo kama Kibo, The Magic Hands. Yeah, nafanya kitu ambacho watu wanapenda, unajua. Sijawahi kufeli katika kazi yangu. Yeah.
Niko na jamaa ambaye amehost mwanzo mpaka mwisho tukio letu la leo pande hizi hapa. Jamaa kahosti matukio mengi sana, nikafanya vizuri matukio mengi, lakini tunaona leo alikuwa na vibe ambalo sio la kupimika, mpaka sauti yake yani imekwenda kuisha kabisa. Tunataka tujue hapa ni maajabu gani yametokea na kitu gani kimemfanya awe na vibe la kupitiliza namna hii. Mambo vipi?
Aise, fresh sana mzee.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzambo wa Scorpion 11 na tukia Pride FM Radio Mtwara, lakini ni host ama MC wa shughuli mbalimbali na shafanya katika matamasha mengi zaidi Mtwara na nje ya Mtwara pia.
Hebu tupe siri ya mafanikio. Kwa nini leo ulikuwa na vibe la kutosha sana kuliko labda niseme vitu yani shughuli zingine ambazo ulizihost, lakini leo tunaona ulikuwa na vibe la juu sana?
Ya, swala lako nzuri, na kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, show za Harmonize na Ngwanda sijaona, show za makampuni tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, lakini leo nilijikuta niko I'm so excited kwa maana furaha ilizidi kipimo, kwa sababu Ebby watu walikuwa wanamuunderrate, sio walikuwa wanamchukulia ni mtu ambaye ni mtu la wa kawaida, sio kwenye industry ya muziki, na asingeweza kufanya maajabu ambayo ameyafanya.
Bana, mambo vipi?
Fresh bro, vipi?
Kama kawaida.
Kama kaa.
Bana, New Melody.
Yeah.
Na swali langu hapa, umejisikiaje labda katikati ya show afu ikasimamishwa ukasainiwa na Big Dream?
Nimejisikia furaha sana pia kwamba kwa upande wangu ni ilikuwa kama surprise kwa sababu nilikuwa sijui kitu chochote, hata kama mashabiki ambao wanaangalia Os TV na pia ambao walikuwa sehemu ya tukio, sio kwamba ilipangwa, yani sikuwa najua kwamba kinatakiwa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ni imenishtukiza, imekuwa kama ni surprise kwangu mimi. Pia nimejisikia furaha sana kwa kuniamini, kwa kuniweka katika lebo yao.
Na ni nini siri ya mafanikio labda mpaka umeona Big Dream wamekufuata hivyo na wakakufanyia kitu surprise na wakakusaini?
Naamini mwanzo ilikuwa kwamba unajua kitu kizuri, mimi napenda sana kufanya kitu kizuri. Yani sipendi kwamba nifanye kitu kwamba labda najaribu, yani nafanya kitu kwamba hata kama kitachelewa kwamba kutoka poa, lakini najaribu, yani nafanya kitu kwamba ili kiiti kiende, ili kwamba mtu anione kile ninachokifanya.
Game la muziki ni ngumu, umejipangaje?
Mimi nimejipanga vizuri sana, so tukia hapo tu. Mimi ni mtu ambaye nafanya kitu kizuri kama nilivyosema mwanzo, yani so natumia akili yangu. Mimi ni mwandishi pia naimba, yani natumia akili yangu kila siku kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo nimejiandaa kwa vitu vikubwa tu zaidi, yani vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi nimejiandaa.
Bana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje mzazi?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari kabisa eh?
Kama kawa mwanangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa Official Rico.
Official Rico. Una cheo gani katika hii Big Dream?
Mimi katika Big Dream na official manager, ukizungumzia Big Dream, ukizungumzia AB Store, ukizungumzia mwenyewe B Cruise, yote naimiliki mimi.
Au sio?
Yeah man.
Bana, umeonaje mapokezi ya hii video siku ya leo?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi ya video ni kubwa sana. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote ambao wamesupport, wasichana, wanaume. Alhamdulillah, mapokezi makubwa sana kwa kusini.
Na unatoa labda kitu gani ambacho utaendelea kukifanya ili kuweza kuilinda brand yako ya Big Dream?
Maajabu yako mengi sana, sio hili tu, matukio yako mengi sana. Mwenyezi Mungu akijalia, mwezi wa tatu tunashuti video yetu mpya ya nyimbo yetu mpya ambayo inaitwa Coco, ambayo afanya AB Cruise featuring No Melody.
Au sio?
Yeah man.
Bana, Ebby Cruz, mambo vipi?
Da, poa poa mzee.
Kama kawaida.
Da, shwari sana.
Hebu tupe siri ya mafanikio mpaka leo hii watu wamekuwa wengi sana katika kukusupport.
Dai bwana, kazi mzuri siku zote inaenda. Ya, yaani hutumii nguvu nyingi. Ya promo kidogo ilikuwa ipo kubwa sana. Watu mtano kwa walikuwa wanatamani siku moja waje kuiona hii video yangu. Nilikuwa nimewapromise tokea muda sana mama mashabiki tini. Ya leo ni tarehe 6 ambayo nimewaletea video kubwa sana. Yeah.
Au sio?
Bana, ulitumia gharama kiasi gani mpaka kufanikisha jambo hili na leo hii kulifikia siku ambayo umekuwa ni usiku mkubwa kwako na usiku ambao kiukweli sidhani kama utausahau?
Yeah, yani gharama kidogo nimetumia hela nyingi sana, ila sitapenda sana kuizungumzia kiasi gani, lakini ni hela nyingi sana. Yaani kwa wasanii ambao ma underground kutoa kwa kiasi ambacho nimekitoa mimi, hai bwana bado sana. Yeah.
Au sio? Bana, ni changamoto gani mlizipitia labda kipindi mko location mna shuti, changamoto gani mlizipitia nyingi na vitu gani viliweza kufanya labda kama unataka kukata tamaa lakini ukasema ngoja nipambane ili uweze kufikishia lengo lako?
Hai bwana, yani changamoto ni nyingi sana. Ya siku zote ukiwa unafanya kitu kizuri, changamoto ambazo zitakuwepo. So changamoto zilikuwepo nyingi sana, labda naweza labda nikaongelea changamoto kubwa moja ambayo nilikutana nayo ambayo ilikuwa kidogo nikatisha tamaa kuhusu video vixen ya kwa Mtwara, zilikuwa na approach wengi sana, so mtu akawa mimi siwezi si nini, zile zilikuwa nyingi sana. So lakini nashukuru Mungu kwamba nilijitahidi nikapata connection za watu, pia nikapata vixen wale ambao umeona kwenye video, so mpaka video imekamilika.
Na unawashauri nini wasanii wa kusini?
Ya, ni kazi mzuri tu. Ya, ni nashauri kitu wafanye kazi mzuri, audio kali, video kali. Ya, ndio kitu ambacho nawashauri yani.
Bana, kama tulivyomsikia Ebby Cruz mwanzo mpaka mwisho nilikuwa napiga naye story. Bana, wasanii wa kusini jipangeni sana yani, fanyeni vitu vizuri ili viweze kupenya ama nini. Bana, mtazamaji wa OSTV ulikuwa na mimi mtu poa mwanzo mpaka mwisho.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.